Mimi kwa majina naitwa Fatuma. Alhamdulillah. Nafurahi kwa sababu hauna mradi tumepata faraja. Natamani babangu angelikuwa kwa hai kuona jambo kama hili likifanyika. Tumekuwa na tamaa muda mwingi sana, lakini haikuwezekana, hakujaliwa. Lakini yeye mwenyewe pia pale alipo, nafikiri Mwenyezi Mungu atamweka mahali pema peponi, na watakao kuja sali katika uno msikiti watazidi kumuombea. Kwa hiyo nafurahi, nimefarijika sana, sikutarajia. Ni wengi ambao watamani kupata kitu kama hichi, lakini si rahisi. Nimepeana pale mahali fi sabilillahi kwa roho safi, sihitaji chochote. Kwa hiyo sina mengi.
Mimi naitwa Mwanaisha Muhammad, kama jirani wa dada Mwanajuma Mchetu. Twafurahi kwa hili jambo alilolifanya hapa. Mwenyezi Mungu atujalie hapa na pengine pia, na kama kuna pengine pia Mwenyezi Mungu atufungulie. Inshallah watoto wetu waswali, wajukuu, tuwe kitu kimoja kuanzia hapa duniani mpaka akhera inshallah.
Mama, tutakusumbua, tutataka wewe uje uweke jiwe la msingi hapa inshallah. Ndio jiwe la kwanza uliliweka mwenyewe inshallah. Ni mama yetu huyu ambaye yeye ndiye alitoa ardhi kama hii ili ujengwe msikiti, na ni ndoto hii alikuwa nayo siku nyingi kutoka wakati mzee wake yuko hai, na alhamdulillah limeweza kutendeka hili baada ya mzee kwenda mbele za haki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amelitilia taufiki jambo kama hili. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Basi msingi huu twautia kupitia pesa ya mama yetu wa kutoka Mombasa ambaye alinipatia shilingi 500,000. Alinipatia shilingi 500,000 ili tuanzishe, na baada hapo inshallah ametia azma ya kuwa inshallah atatuma na pesa nyingine ili msikiti ukamilike. Tumwambie mama yetu Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Hujazipoteza shilingi 500,000 hizo na nyingine utakazo kuziingiza hapa hujazipoteza, bali umeziweka akiba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe kheri hapa duniani na kesho akhira, wewe na familia yako. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa upande wa wanaume, labda ikiwa kuna chochote cha kuzungumza kuhusu msikiti.
Wallahi twashukuru sana kwa huu mradi wa msikiti. Sisi kama Waislamu hapa mashinani ilikuwa tupata tabu kidogo wakati twenda masjid, especially alfajiri, isha, huwa tunakuwa wavivu manake misikiti iko mbali. Takriban kama nusu kilomita hapo Polytechnic, mwingine Masjidi Shafi huko, mwingine huko Kidarajani huko. Lakini sasa hatuna la kusema, mashallah. Changamoto iliyoko tu ni sisi barobaro jamani, sasa nyumba tumeletewa karibu ino. Inshallah sote tuwe tutakuwa tunaweza kuswali hapa pamoja. Karibuni sana, shukran. Mama huyo.
Nasema hivi, kupata ni utajiri, ni bahati, si werevu. Kuna mwenzetu hapa mtaani yuanuka kunuka kwamba yeye alijenga huo msikiti, lakini msikiti ule aitwa Mbake. Mbake mwenzake watawaza mwambia mbasi saa zinkwisha ondoka, mimi mtu ankimbia kutoka feri na wahi nkaswali magharibi, hataki, ashika kufuli mkononi. Ni haki hiyo? Sasa hapa Msikiti huu atakayosimamia hatujamjua ni nani, lakini mwisho msikiti huu saa 3:30 twafunga msikiti, manake pia viatu vitakuja ibwa, mabusati yale pia yana wenyewe atakuja twaa. Ndio tukafanya namna hiyo, na tutataguane atakaye kusimamia msikiti mpaka saa hiyo saa 3:08. Sasa sisi baba, karibuni nyote kwa ujumla.
Asante. Hata hiyo siteshaka kwa sababu tuko na Sheikh Juma. Sheikh Juma inshallah yeye atakuwa ata arrange yani mipangilio kila kitu inshallah.
Atarenji mpango nakumbusha
Ni kitu ambacho kwamba mmenikumbusha hapa pale mliposema kuwa maji kama yale hayatakuwa yakiuzwa. Mimi mara nyingi usahau wakati nikifungua hii miradi ya visima kuwakumbusha watu, maanake hiki kisa nishakipata Malindi kule. Malindi nilikwenda, watu wataka kuchimbiwa kisima, nikienda nasema sikuna kisima hiki na kimeandikwa Sadaqatul Jara, naambiwa hiki kisima kuna watu wawili wanashindania, kila mmoja asema yeye ndio mmiliki. Kwa hivyo sasa mwisho kimefungwa kile kisima, kimekuwa hakitumiki tena.
mwanzo
Ushaona, ambapo kwamba malengo ya yule aliyochimba ni kwa kisima kifaidishe. Kwa hivyo mmenikumbusha jambo muhimu sana. Kwa hivyo inshallah kama mlivyosema, msikiti uwe ni fi sabilillahi, lakini tukisema fi sabilillahi haimaanishi kuwa basi ndio mtu aje aseme ufunguliwe saa 4 za usiku nitakuswali ni wa Mwenyezi Mungu. Lazima kutakuwa na mia kamati na kutakuwa kuna time za kufunguliwa, time za kufungwa. Ndio msikiti masaa 24 afaa uwe wazi, lakini kwa sababu ya hali ya usalama haiwezekani. Hata town sisi kule ikifika baada ya swala isha msikiti wafungwa. Ramadhani unaenda mpaka unakuwa wazi mpaka saa 4 kwa sababu ya zile ibada. Alfajiri ufunguliwa inajulikana ile, lakini haiwezekani msikiti masaa 24 saa zitaibwa. Ikiwa viatu vaibwa wakati wa swala, watu wa swala, hakaifa wakati si wa swala, ukiwatoa wazi mlango. Kwa hivyo inshallah kuna swasi, barnamiji Sheikh Juma ataisimamia inshallah. Sasa mtaturuhusu tutakwenda kufungua miradi mingine inshallah.
Haya haya, mwende salama.
Inshallah. Amin, amin sote. Alhamdulillah.
Hizi Abu Shuraim zote ni material zetu, material hizi hapa, kuna nyingine ziko kule mbele, kuna nyingine hizi zote.
Mko nzima? Ah? Najua inshallah. Inshallah, inshallah. Inshallah. Hakuna swala, hakuna swala.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.